Asante sana.
Kitu gani kimekufurahisha leo kwenye mchezo?
Kiukweli tumecheza vizuri, mpira ulikuwa mzuri, wachezaji wamefuata maelekezo ya kocha. Tunashukuru tumepata ushindi. Inshallah mwaka huu tutafika nusu finali.
Nusu fainali inawezekana?
Ndiyo, inawezekana kwa sababu timu ina muunganiko mzuri na wachezaji wameahidi, wamesema yani kila kitu kitakuwa sawa mwaka huu.
Mtani na leo pia anacheza, Azam FC naye pia anacheza. Ukiwa kama shabiki wa soka nini unawaambia?
Mimi nikiwa kama Mtanzania, kila mtu ana msemaji wake. Kwa hiyo wao wana msemaji wao na sisi tuna msemaji wetu. Mimi nazungumzia timu yangu ya Simba Sports Club.
Uwezi kuwatakia hata kila la heri?
Naiishi kwa sababu ni Watanzania, naishi matokeo yatakayopatikana ndio Mwenyezi Mungu atakuwa ameandika.
Mechi ijayo dabi ya Kariakoo inakuja, inarejea tena mzunguko wa kwanza, mechi ya kwanza mmepoteza kwenye ngao ya hisani dabi. Hii dabi inayofuata unaionaje?
Ngoja tuangalie kwa sababu bado tuna wiki nzima, makocha watakuja na kauli mbiu.
Asante sana.
Asante sana.